Hapo zamani ndoto ya kila mtu ilikuwa ni kusoma na kuwa dokta, wakili au rubani, na hata fahari ya mzazi kwa mwanaye ni kisomo. Basi ukisoma walau uwe mwalimu au nesi. Wengi walisahau kama kuna mafanikio nje ya kitabu. Imagine pale kipindi ukiwa mtoto, mzazi anakuuliza utakuja kuwa nani, alafu unamjibu kuwa utakuja kuwa mwanamuziki au dansa mkubwa. Ni hakika kofi zito litatua mashavuni kabla ya kujitetea na kusema kuwa ulikuwa unatania. Ni kweli kabisa, si ndoto ya wazazi wengi kuona mwanaye anakuwa msanii wa mziki au dansa, ila mwanadada mdogo kabisa maarufu kwa jina la Mrs Energy anakwenda kubadilisha mtazamo wa wengi kwa kuifanya dansa kwa kazi na wala si uhuni. Pia Mrs Energy, pia ukipenda muite Black Star, umaarufu wake huo alianza kuupata katika mitandao ya kijamii kama vile TikTok na Instagram, lakini wengi walimfahamia hapo na kusahau yalikuwa yamejificha nyuma ya umaarufu huo. Kwanza kabisa, mrembo huyu mwenye rangi nzuri na ya kipekee asiyetaka kujua makeup wala cream za kizungu kama hao wanawake wa kisasa, alipenda sana masuala ya kudansi tangu akiwa shuleni na wengi walilijua hilo, lakini kama unavyojua kuwa sio kila unalolipenda wewe na wengine wanalipenda. Kuna baadhi walimuona ni mtoto muhuni muhuni tu na ataishia pabaya, lakini kuna baadhi walimuona na kumtia moyo, wakamwambia kuwa Seti, unajua na utafika mbali. Wenye macho ya adubini waliona mbali sana, kaanza kumfananisha mwanadada mahiri katika industry ya madansa, gwiji wa kudansi maarufu kama Angel Nyigu. Kweli walimfananisha na dansa huyo kutokana na staili yake ya kucheza kwa kutumia nguvu sana. Haikuishia hapo, Mrs Energy alitamani sana kukutana na pacha wake huyo ambaye baba yao ni mmoja, dance pekee. Kweli kabisa, Mungu hamtupi mja wake. Mrs Energy alikutana na pacha wake huyo, haikuwa taabu kwa Angel. Alichotaka ni kujua kuwa ni kweli hao ni mapacha ambao wanaunganishwa na dansi. Mrs Energy alionyesha kitu Mungu alichomtunuku mbele ya Angel. Angel mrembo mwenye roho ya utu na staha ndani yake, hakuwa na hiana mbele ya alichokiona. Alijiona yeye kila Mrs Energy alipokuwa akinengua kiuno kama vile chatu akiwa anajitoa magamba yake. Hakika alikubali mziki wa Black Star, jina alilolipata kutokana na muonekano wa rangi yake. Angel pasipo na ihana akatamka, wacha nikufungulie dunia mdogo wangu. Basi taratibu mlango wa falme za dansi ukafunguka, akaingia Princess Seti. Princess alitizama namna dansi inavyokwenda chini ya Malkia Angel Nyigu. Nia pana njia, mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Nia na nguvu ndizo zilizomfanya Princess Seti Black Star kuanza kufikia ndoto yake ya kuwa malkia wa dansi. Alianza kufanya kazi na wasanii maarufu sana, wengine wanaojitafuta. Haikuwa tabu kumwacha Malkia Angel aendelee kutawala katika anga zake. Princess Seti Black Star aliamua kuanzisha utawala wake wa dansi katika anga zake. Alianza kuwaziba midomo baadhi ya watu na alianza kutawala vyema kabisa katika anga la dansi. Basi na sasa hivi ndiye malkia wa dansi. Nani asiyemfahamu mwanamke huyu mahiri wa kunyumbulika? Nani asiyemfahamu Black Star katika ulimwengu wa kudansi? Sasa hivi kiuno chake tu kinatosha kumuingizia 600,000 kama sio milioni 1 kwa kila kazi. Kwa upande wangu mimi namuita the Queen of Dances. Ukipenda niite Steven Camille, na hii ni QTV. Usiache kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kule Instagram kama QTV, kule Facebook pia tunapatikana kama QTV. Usisahau kutufuata na kule TikTok kama QTV. Asante, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yep.